Leo tumekuja kurudisha sehemu ya faida yetu kwa jamii ya Wanamwanza na tumeleta mifuko 200 ya simenti ili kuchangia ujenzi wa madarasa katika shule ya Samia, shule ya msingi Samia. Simenti ambayo tumeikabidhi leo ina thamani ya shilingi milioni 5. Mafanikio yetu yanategemea sana ushirikiano wetu na jamii pamoja na serikali kwa ujumla.
Nitumie fursa hii kuwaombeni sana wadau wa maendeleo, tuige mfano wa benki ya NBC, wale walio tayari kutuletea mchango wa vifaa kama vile simenti, mchanga tunao, kokoto, matofali, mabati ya kupaua, mbao, misumari, vyote tunapokea. Na wanaotaka kutuletea fedha pia tunapokea.
Ni furaha yetu kwamba kweli sasa changamoto ya madarasa yatakuwa imeishaisha, na kwa kweli wanafunzi watasoma sasa kwa hali ya utulivu na bila bughudha hata kwa walimu. Maana madarasa 16 kwa pamoja yakikamilika, watoto wengi wataacha kukaa chini, na hata shifti zile za wanafunzi ya kuja wengine saa 1 na kuondoka saa 4, na wengine kuja saa 4 na kuondoka saa 6, na wengine kuja saa 6 na kuondoka saa 8, yaani hiyo itakuwa sasa ni mwisho.
Kama kuna mjumbe yoyote wa kamati, awe ya ujenzi, awe ni wa kamati ya manunuzi, awe ni wa kamati ya mapokezi, aliyojiandaa kufikiria mradi huu una maslahi yake binafsi, amekosea, ni bora ajiuzuru mapema.
Changamoto hii ilizoeleka sana, tulikuwa tukikaa chini na kukosa vipindi mbalimbali, hivyo tunaweza kuwashuka. Katika wanafunzi wenzetu tunaomba kuwa tusiweze kuharibu majengo yetu.
Wanafunzi wengi wanakaa chini sana, unachafua nguo, nguo zinaisha kwa haraka.
Nipende kuwahakikishia wadau ambao wameweza kutupatia simenti na wale ambao wataenda kutupatia vifaa vyote kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kwamba vifaa hivyo na rasilimali zote zitatumika kama jinsi ambavyo ilivyokusudiwa.